Leo tunauliza uongozi unaokudhukuru ni uongozi upi?
Uongozi ambao hatujui mwelekeo wake.
Ni ile ambayo haipeleki Wakenya vizuri.
Ni uongozi duni.
Lakini uongozi ambao ni wa ukabila.
Kukula pesa ya mwananchi.
Uongozi unaodhulumu haki ya raia.
Ni uongozi unaokandamiza wananchi.
Uongozi yenye inatudhuru kama wananchi wa kawaida.
Ni uongozi wa kiimla.
Unakusaidia ambao unakufavor.
Ni uongozi ambayo tunapatiana promises ambayo tuna fulfill.
Ni uongozi ambao wanaleta maendeleo.
Uongozi wa maendeleo katika kijiji yetu.
Uongozi mbaya, huo ni uongozi wa udikteta.
Huyo ni uongozi unaumiza mwananchi wa kawaida.
Uongozi ambao wenye hauna manufaa kwa mwananchi.
Uongozi ambao una msingi mzuri.
Huu ni uongozi ambao unatufinya sana.
Uongozi unafinyilia mwanadamu.
Ni uongozi ambao haufai kwa wananchi.
Unajua hilo neno tu dhukuru linakaa dhulma,
linakaa kupigwa hivi, kutandikwa mateke. Hapana. Kwanza linatokana, kuna maneno mawili dhukuru, kuna neno dhuku na kuna neno dhukuru. Dhuku ni kupika chakula, ujue ukionja, ujue kama kina chumvi, kina mafuta ya kutosha. Ile hali ya kuonja chakula unapopika ili kujua hali yake au ladha inaitwa dhuku. Lakini sasa kudhukuru ni kufanya mambo kwa kujali, kwa kuzingatia sana, kwa kuchunguza kwa undani, kwa kulingania haki. Kwa hivyo huko ndio kudhukuru. Kwa hivyo uongozi unaodhukuru ni uongozi unaowajali wa Kenya, uongozi unaowapenda watu. Sijui kama ndio uongozi mlioko nao.
Lakini ukiwasikiza Wakenya unaona kama ni uongozi ambao wako nao.
Na kurudisha hilo swali hivyo hivyo.
Hakuna mtu amesema kitu. Haya, alafu kuna hili neno kedi.
Kedi. Kedi ni jambo ambalo linatia udhia kwenye mtu au baina ya watu, jambo linalokera, jambo lisilopendeza, ndiyo kedi. Lakini kadhalika wapo watu wengi sana Kenya ambao wana kedi, watu wenye maringo, ubabe, mashobo, mbwembwe, mikogo, yani alimradi wewe full time ni mtu wa kujiringaringa. Kwa hivyo unaambiwa bwana, unamjua yule dada Mashirima ana kedi.
Au tumia mfano mwingine.
Sio wewe.
Tumia mfano mwingine. Tumia mfano mwingine.
Oh, tuseme baadhi ya viongozi wetu nadhani hiyo bora zaidi.
Hiyo ndio bora zaidi. Ndio Wakenya wanasema watawataja wenyewe.
Wenyewe sio
mahali walipo. Alafu pia kuna neno chudere.
Chudere ni mwanambe. Chudere ni firstborn. Ni yule mtoto ambaye ni wa kwanza kwenye familia. Wapo watu ambao wana bahati, mimi sio chudere kwetu. Wapo watu ambao wana bahati kuwa number one kwenye familia, kwa hivyo wale ndio wanaitwa chudere au mwanambee. Ndio.
Lakini ukiwa chudere hauna bahati, maana majukumu yote.
Kwanza viboko, jinsi wazazi wanavyotaka tabia familia zao ziwe unaanziwa na wewe. Kwa hivyo kama kichapo.
Mimi ni chudere.
Wewe ni chudere?
Mimi ni chudere.
Ah, basi ulionwa ndata.
Ndio maana naona sasa ukali wangu
kidogo, najua mahali.
Haya, mtazamaji, tunaomba radhi kwa leo Munene hataweza kuwa nasi kwa sababu zisizoweza kuepukika, lakini hatuwezi kukosa nipe nikupe. Tuko naye Evans kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Evans, hujambo?
Niko mzima dadangu Mashirima Kapupe.
Karibu sana kwenye Longalonga. Leo tutapokezana maneno, mimi, wewe na Bakari.
Haina shida.
Na ni maneno yanayoisha na ru. Maki leo tumeuliza mtaani kudhukuru. Kwa hivyo maneno yanayoisha na ru. Nitaanza mimi na hilo dhukuru.
Kunguru.
Safi. Ushuru. Ni lazima kila Mkenya alipe ushuru.
Na unaweza kupata nusuru.
Sio ushuhuda, mwisho yanayoisha na ru.
Nuru.
Eh?
Nuru.
Jina la mtu hilo.
Nuru. Nuru.
Yeah. Lakini pia ni mwanga, sawa kabisa. Wakati mwingine ili tuwe nchi tulipata uhuru.
Na pia kuna vijana barubaru.
Wako.
Hukuambiwa ukubali kama wapo au hawapo.
Unapotaka kupika chai jitahidi usiipike ikawa chururu.
Na rais mstaafu anaitwa Uhuru.
Ndururu.
Ndururu safi, nzuri sana hilo. Safi.
Yeah.
Ukienda Mombasa chunga usije ukalishwa nguru.
Na Mombasa kumejaa kunguru.
Nuru.
Eh?
Kunguru.
Haya, naona tukome hapo kwa sasa.
Amejaribu sana Evans, hongera.
Amejaribu bila shaka. Asante sana Evans kwa kushiriki Nipe Nikupe hii leo.
Hongera, amejaribu sana. Naam.
Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zubeir Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari. Shairi langu la leo kwa kweli ni kuhusu bei ya mafuta ambayo imeongezwa sana. Linakwenda kama mtakavyolisikia. Mambo yameharibika kwenye swala la mafuta, Wakenya wamekereka, balaa imewakuta, twahisi kudhulumika, kupandishwa kwa mafuta. Kupandishwa kwa mafuta ni pigo kwetu wa Kenya. Jana mmetushtua mlivyopandisha bei, lepe lilitupotea yakaja maruirui, twahisi mwatuonea, hali hii haifai. Kupandishwa kwa mafuta ni pigo kwetu wa Kenya. Nauli ilishapanda asubuhi leo hii, kwa matatu kujisunda tukashtuka nani, tumejifunga kibinda kubaya safari hii. Kupandishwa kwa mafuta ni pigo kwetu wa Kenya. Yabidi tupige guu twende Mlundi kazini, ili tupate nafuu ya kuregea nyumbani. Nauli kwetu ni juu, tumelemewa mjini. Kupandishwa kwa mafuta ni pigo kwetu wa Kenya. Naiomba serikali bei mtupunguzie, vitu vikiwa ni ghali itabidi tumie. Jamani, hali si hali, naomba mtu sikie. Kupandishwa kwa mafuta ni pigo kwetu wa Kenya. Kupandishwa kwa mafuta ni pigo kwetu wa Kenya.
Bila shaka mtazamaji, tunakutakia wikendi njema. Kwa heri kwa sasa.